Presha inazidi kuwa kubwa kuelekea kwenye mchezo wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya Zesco United sasa ambao watakuwa wenyeji dhidi ya Young Africans kwenye mchezo ambao utapigwa nchini Zambia. Makocha wameanza kutunishana misuli, azungumzia kwa upande wa Lwandamina George, lakini pia kocha mkuu Mwinyi Zahera kuelekea kwenye mchezo huo. Ni lipi jambo ama wamegundua kuna nini kwenye mchezo huo ambao unaonekana kama ni fainali kwa pande zote mbili ama kwa timu zote mbili mwishoni mwa mwezi huu wa Septemba. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanapata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi ama ripoti zote kwa wakati popote pale ambapo utakwepo. Mchezo wa marudiano kati ya Zesco United sasa ambao watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo, watawakaribisha Young Africans ambao watakuwa ni wageni kutokea jijini Dar es Salaam, na unatafsiriwa ama unaonekana kama ni fainali kwa sababu ya namna ya matokeo ambayo yanahitajika. Mmoja lazima aende hatua itakayofuata kwenye CAF Champions League, lakini mwingine itabidi arejee kwenye shirikisho ama kwenye kombe la shirikisho. Sasa ni nani kati yao? Je, ni Zesco United mwenyeji ama Young Africans ambaye atakuwa mgeni kwenye mchezo huo? Sasa kuelekea huko kwenye ligi ya mabingwa ama kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Zesco dhidi ya Young Africans, makocha wa timu zote mbili yani George Lwandamina pamoja na kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera wameanza kutunishana misuli kuelekea kwenye mchezo wa hatua ya kwanza ambao utakuwa ni wa marudiano sasa, ambao utachezwa pale Ndola nchini Zambia Septemba kabisa mwishoni mwa mwezi huu ama mwishoni kabisa mwa mwezi wa 9, na baadaye wataweza kupata nafasi kati yao mmoja kuelekea katika hatua ambayo itakuwa inafuata. Kocha wa Yanga Zahera amezungumzia kuhusiana na mchezo huo na kusema kuwa inawezekana kuweza kupindua meza na kuwapiga wapinzani wao kama watu watajituma, kwa maana kwamba wachezaji watacheza kwa ushirikiano na kuwa na nidhamu ya mchezo kwenye mchezo huo muhimu wa Zesco. Anasema hatuwezi kuogopa, bali sisi tunacheza mpira tukiwa na nidhamu, lakini pia tukiwa na malengo yetu. Lwandamina ni miongoni mwa makocha wazuri, lakini pia alishawahi kupitia Yanga. Wakati huu mimi nipo na tuna mipango yetu, wao wana mipango yao. Muhimu ni wachezaji kuweza kujituma zaidi ili tuweze kupata ushindi kwenye mchezo huo. Hicho ndicho ambacho kitawafanya wao waweze kupata matokeo ya ushindi. Lakini kwa upande wa pili sasa, azungumzia Zesco kwa George Lwandamina, anasema kwamba lengo lao pia ni kuweza kushinda mchezo huo muhimu wa mwisho, na anaamini kwamba timu yake ni bora na ndio yenye uwezo wa kuweza kusonga mbele. Anasema kwamba Yanga isitegemee kupita kiurahisi, kwani mbinu zake zimebadilika na aliweza kujifunza kwenye mchezo uliopita tofauti na ule mchezo wa awali. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa ni mgumu, lakini pia akitumia ama mbinu nyingine za kuweza kufundishia klabu hiyo kwa msimu miwili ama msimu mmoja hivi uliopita ambako alikuwa kwenye kikosi cha Yanga. Lwandamina alisikika akisema hivi: nabadilika kuendana na wakati, nipo katika kikosi kingine na nina mbinu nyingine tofauti, sibaki kama nilivyo, lakini nimejiandaa vyema. Wanatakiwa kujua hilo kwa matokeo yote ambayo tunatakiwa kuweza kuyapata. Sina pressure, lakini naamini aliye bora ndiye atakayesonga mbele. Mwisho wa kumnukuu kocha mkuu wa Zesco United, namzungumzia George Lwandamina. Lakini hata hivyo, licha ya Yanga kuweza kutoa sare ya bao 1-1, bado itahitaji kuweza kujituma zaidi kuweza kupata matokeo ambayo yataiwezesha timu hiyo kuweza kusonga mbele katika hatua itakayofuata. Lakini Zesco Wanahitaji matokeo yoyote ya ushindi. Ushindi wowote ndio ambao utawafanya wao kuweza kusonga mbele kwenye hatua hii ya makundi ama kuelekea kwenye hatua ya makundi ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa je, ni yupi kati yao ambaye atasonga mbele ama ni nani ambaye atasogea mbele katika hatua inayofuata? Ukishindwa kupenya basi utaangukia kwenye shirikisho, na atakayeweza kupita hapo basi ataenda ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo vyote hivi sasa hivi kila mtu anatamba, na kikubwa ni kwamba ushindi ama matokeo ambayo yataiwezesha timu yoyote kuweza kusonga mbele kwenye michuano hii. Nafahamu utakuwa na maoni yako ni yapi, yaandike, halafu mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, kama ambavyo amefanya Francis Lesilwa kupitia hapa Voice Kitaa TV, na unaweza kuwa miongoni mwao. Lakini pia taarifa hizi ama ripoti hizi ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo, basi jiunge tu kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Bwana, wanasema twenzetu Ndola, tukapindue meza kibabe, hashtag ya Young Africans. Baadaye.